Basi tuko na huruma nyingi, na si kwamba sisi tumefika sawa, hatujihesabu hivyo kabisa.
Naam.
Hata sisi tunamtegemea Mungu. Ni vile ambavyo Mungu ametupatia ruhusa ya kuleta ujumbe kama vile ambavyo Nehemia, Yeremia na mitume wa Agano Jipya. Kwa hivyo lazima tufanye kazi yetu, na sisi pia tunaomba tusije tukaanguka, maana hata sisi ni wanadamu, si ni kweli?
Kabisa.
Kwa hivyo tunafundisha na tunapeana nafasi watu waulize maswali. Weka huko kwa ule, mpe mic. Jambo brother, wewe ni Mkristo Muislamu, unaamini Biblia kabisa eh?
Nzuri sana. Mkristo. Yeah. Yeah.
Mpatie kwanza, mpatie kwanza, mpe tu kwanza kidogo tu, tunasalamia na Wakorintho wa kwanza 11:7.
Kila mwanaume asalipo.
Fika Wakorintho wa kwanza 11:7, twende ni
11:7. Kwa maana kweli haimpasi mwanaume kufunikwa kichwa.
mpe maiki sasa. Barikiwa. Katika masuala ya imani, si kwamba tucheke, nafundisha tu. Ukienda kwa mambo ya ibada uko sawa, usijali. Tukianza kusoma mambo ya Mungu unatoa kofia, sawa? Haya, sasa unasema mimi naitwa Frank Onyango. Mimi napenda Biblia, nampenda Yesu, napenda ukweli wa Biblia na napenda kufundisha watu ukweli. Wewe unaitwa nani?
Kennedy Moka.
Kennedy Moka, uko na swali gani?
Nilikuwa nataka
Weka mic karibu na mdomo.
kuuliza hizi picha za zenye wana print kwa magazeti kwa charts hizi wanatuambia ni Yesu.
Hey. Hey.
Ukweli ni Yesu ama jumi najua ile nini venye Yesu alizaliwa hizi mambo na hizo vitu kamera nini hazikukuwa.
Hey. Hiyo ni ukweli, huyo si Yesu. Huyo ni mzungu mmoja ako kule Marekani. Ndiye alikuwa na act. Yesu hakuna mtu alimuona.
Na mbona hizi kanisa venye tunaenda ukicombine hizi vitu zenye pastor anahubiri alafu ukuje uangalie kwa Biblia unapata kuna tofauti kubwa.
Eh. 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 Kuna tofauti kwa sababu hii, mpatie usikie. 12:1 Ezekieli. Wewe umeanza kuonaona ukweli. Unaona alafu kesho kuja kwa uwanja, maana kuna pasta tumealika na alisema atakuja. Kesho kuja usikie maneno. Twende.
Neno la Bwana likamjia tena kusema, mwanadamu, wewe unakaa katika nyumba iliyoasi,
Nini? Ehe. Kijana unakaa kwa nyumba iliyo hasi.
watu ambao wana macho ya kuona
Wako na macho ya kuona hii Biblia?
ila hawaoni, wana masikio ya kusikia ila hawasikii, kwa maana ni nyumba iliyoasi.
Hawawezi kuona. Ila kwa nini? Sasa huyu afanye nini?
Basi mwanadamu,
Anaitwa Kome ama nani? Moki.
funga tayari vyombo vyako kwa uhamisho.
Mpe maiki. Uko tayari kuhama ama kuenda kwa vipofu?
Sasa utamu ukienda wapi na almost kanisa zote ni the same.
Oh, na umesema almost eh? Almost maana kuna ka percentage ndio?
Hey.
Haya, mpatie usikie. Endelea na andiko.
Inasema basi mwanadamu, funga tayari vyombo kwa uhamisho, ukahama wakati wa mchana mbele ya macho yao, nawe utahama toka mahali pako hapa mpaka mahali pengine mbele ya macho yao.
Nini? Ukahame? Ndio. Mpe. Unataka kujua ni wapi utaenda?
Yeah.
Si tutafute kanisa ya Mungu, unaijua?
Sasa tutajua iko wapi.
Mpatie 14:12 Ufunuo.
Hapa ndipo penye subira ya watakatifu hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu.
Kanisa wamekubali amri za Mungu. Mpe. Kanisa la Mungu liko na amri 10 na imani ya nani?
Ya Yesu.
Unajua imani ya Yesu ni gani?
Hapana.
Mpe usikie Luka 4:16.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato, na siku ya Sabato, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Hapo. Na rudia. Rudia. Aka mpe. Yesu alifanya ibada siku gani?
Ya Sabato.
Na leo ibada wanafanya siku gani?
Sunday.
Kwa andiko gani?
Hakuna.
Hakuna eh?
Eh.
Ampatie usikie. Marko 7:6. Hakuna enyewe hakuna. Kwani utatoa gani? Hakuna. Ama kuna mtu anayo? Kuna mtu ako nayo? Hakuna. Hakuna andiko inasema watu waende ibada Sunday. Hamna. Kama iko itoke leo kunyeshe mvua ya makunguru. Twende Biblia.
Akawaambia, Isaya alitabiri vema juu yenu ninyi wanafiki, kama ilivyoandikwa, watu hao huniheshimu kwa midomo,
Nini? Kama watu hawa wananiheshimu kwa ila
midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao waniabudu bure, nao waniabudu bure, nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
nao. Rudia. Rudia. Waki huwa.
Ninyi mwaiacha amri ya Mungu, ninyi mwaiacha amri ya Mungu, ninyi mwaiacha amri ya Mungu, ninyi mwaiacha amri ya Mungu.
Rudia. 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 Wameacha moja ama zote?
Moja, na kuyashika mapokeo ya wanadamu.
Maliza. Mpe. Ni amri gani watu wameacha inafanya ibada ni ya bure?
Moja.
Gani hiyo?
Sijui.
Mpe usikie Kutoka 28.
Ikumbuke siku ya Sabato itakase, siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Siku utende, lakini ni mpe maiki. Umewesikia amri kama hiyo?
Hapana.
Kwa sababu huko kwa vipofu. Si Mungu anasema ikumbuke siku ya Sabato, watu wafanye nini Sabato?
Ya Sabato, wapumzike wakimwabudu.
Wakifanya nini? Lakini leo wanaenda ibada siku gani?
Jumapili.
Kwa andiko gani? Yesu alifufuka siku gani? Kama hujui, na alikufa siku gani?
Sijui.
Wewe tunaongea na Yesu wewe umeenda shule kijana.
Ya.
Hata mimi nimeenda high school. Yesu alikufa msalabani siku gani?
Unajua hizi vitu sijui.
Hujui eh?
Yeah.
Ama sema ile ulikuwa unataka kusema hizi vitu.
Ziko complicated, wanatuchanganya yani.
Tuulize Muhindi. Tuulize Muhindi, wacha tusiulize Wakristo. Tuulize Muhindi. Hebu muonyeshe hiyo cover ya hiyo kitabu. Unaona hiyo? Tulisoma class 1 hiyo kitabu. Kenya. Mpatie mic. Mpe mic. Hiyo tulisoma Kenya ukurasa wa 22. Wacha tuanze na Muhindi.
English 8 class 2.
English 8. Wangapi wanakumbuka English 8? Haya class 2. Twende.
Imeandikwa na MS Patel.
Muhindi huyo, Mungu wake ni ng'ombe. Huyo, sikia.
Inasema in last year in class 1 you learn the name of the days.
Ulipokuwa class 1 Twende.
Do you know them in order?
Unazijua kwa mpangilio?
Can you spell them properly?
Maliza.
If not, here are their names.
Kama uwezi. Ehe.
Sunday is the first day of the week.
Twende.
Monday is the second day of the week.
Twende.
Tuesday is the third day of the week. Wednesday is the fourth day of the week.
Twende.
Thursday is the fifth day of the week.
Twende.
Friday is the sixth day of the week.
Maliza.
Saturday is the seventh day of the week.
Haya, mpe maiki. Muhindi anasema siku ya kwanza ya juma ni gani Muhindi?
Jumapili.
Sunday.
Yeah.
Na Biblia inasema siku ya kwanza ya wiki ni gani?
Jumapili.
Uko na uhakika eh? Hata hawa hawajui. Siku ya kwanza ya wiki Biblia inasema ni gani?
Jumapili.
Sunday. Haya, mpe maiki atusomee. Chukua, chukua. Angalia ni vizuri. Usijali wewe mwalimu wangu. Wewe fungua tu Luka 24. Hapa tutajadiliana mada nyingi hapa. Na kama kuna bishop, mchungaji yeyote ambaye angependa kufanya presentation katika masuala ambayo tunazungumzia, ako huru, tutampatia mic. Sisi hatunyimi mtu. Kama yuko mwenye anasema mimi najua Sunday ndiyo ibada kwa sababu ya andiko hii na hii na hii, tutakuelewa haraka. Haya, mtumishi umepata eh? Barikiwa. Sasa Yesu alikufa siku gani? Fungua hiyo, fungua zote Luka 23. Wewe soma. Wewe ndiye Luka 23:54. Fungua hata huyu mtumishi mwingine.
Inasema 23:54.
Twende. Luka.
Na siku ile ilikuwa siku ya maandalio, na Sabato ikaanza kuingia.
Ile siku Yesu amezikwa ilikuwa ni siku ya maandalio, Soma Biblia ya kisasa Good News inasemaje?
Inasema siku hiyo ilikuwa Ijumaa,
54. Hiyo siku Yesu alizikwa ilikuwa Friday,
na maandalio ya siku ya Sabato yalikuwa yanaanza.
yali Sasa enda 24:1.
Inasema Jumapili alfajiri na mapema, wale wanawake walikwenda kaburini,
Ehe. Ndio. Kumbe Jumapili watu wa Biblia walienda wapi?
Makaburini.
Na leo watu wanaenda wapi?
Kanisani.
Kwa andiko gani? Kwa andiko gani? Mama ngoja tujaomba. Simama tu. Mimi nataka nikupatie zawadi. Usiende bila zawadi. Zawadi tu. Mama, wapi makaratasi yetu? Chukua hii ya juu, climate change. Mama ngoja tunaomba. Usikuwe na haraka kwenda. Lakini Mungu akubariki. Kwa sababu hukukua, maana tuna zawadi nyingi. Mama, sikia tu maandiko mawili tu, usiende maana tuko kwa Babeli ya kwanza. Wakati tutafika mnyama wa nne, ati mnyama namba ngapi?
Namba 4.
Mtakuwa mmefunguka macho nyinyi wote. Twende mwalimu wangu. Mathayo 28:1.
Fungua zote, Mathayo 28:1. Hebu angalieni, angalieni. Mathayo, mimi niko sure yule mchungaji atakuja hapa anasema nyinyi mnaabudu siku. Hapana, hiyo si mada. Kuna mtu anaabudu siku. Tusikue petty thinkers. Sisi tunakubaliana amri zote 10 za Mungu mpaka ya ibada. Aya, soma Mathayo 28:1. Sikia.
Inasema hata sabato ilipokwisha,
Sabato ilipoisha.
ikipambazuka siku ya kwanza ya juma,
Kumbe ukitoka Sabato tunaenda siku ya kwanza ya soma Biblia hiyo ingine.
baada ya sabato, karibu na mapambazuko ya siku ile ya Jumapili.
Baada ya Sabato, kumbe ukitoka Sabato tunaenda Jumapili.
Jumapili, sio Jumapili, sio sabato.
Kumbe Sabato sio, kumbe Jumapili sio. Umeona? Si kama mnanielewa? Sasa hapa tutakuja kuulizana Sunday ilitoka wapi? Kuna mahali Mungu aliwahi kusema. Unaona, watu wa Biblia Sunday walifanya nini? Marko 16:9, somea mama asikie hata hiyo. Kitu ya kwanza watu wa Biblia walifanya Sunday, walienda kubadilisha maiti nguo na kupaka perfume, vitu kama hizo. Ya pili, Marko 16 mstari wa 9, sikia.
Naye alipofufuka alfajiri siku ya kwanza ya juma,
Yesu alipofufuka Sunday asubuhi,
alimtokea kwanza Maria Magdalene, ambaye ya kwamba alimtoa pepo saba.
ambaye 12 aka
Baada ya hayo akawatokea wale watu wawili miongoni mwao, ana sura nyingine, nao walikuwa wakishika njia kwenda shamba, kwenda shamba, kwenda shamba,
ana nao wali kwenda, hapana, wanaenda misa, wanaenda service. Kumbe watu wa Biblia Sunday walikuwa wanaenda wapi?
shambani, kanisani.
Na leo kwa andiko gani? Pelekeni ripoti, kwa andiko gani? Mpe mic brother. Kulingana na Biblia, Mungu anasema tuikumbuke Sabato, eh? Sabato ni siku gani?
Jumamosi.
Uko tayari utii Mungu kabisa?
Ya.
Umebatizwa aje?
Kwa maji.
Uliingia kwa maji mingi ukatoka kabisa?
Ya.
Na wewe unasherehekea Christmas
Kawaida.
kwa nini?
Si wanasema Yesu alizaliwa hiyo siku. Sasa lazima tusherehekee.
Okay. Ni watu wanasema ama ni Mungu alisema?
Sasa si tukienda kwa kanisa wanasema sijui twende tukeshe, sijui nini.
Okay. Wakati huo mnakesha, mnaambiwa ni Yesu amezaliwa na atazaliwa saa 6 usiku.
Si huwa wanasema hivyo? Ya.
Mungu amewahi fanya chochote kwa giza?
Hapana.
Mpe usikie Yohana 3:20. Yohana, soma usikie. Mnakesha ama mnalala? Soma usikie.
Inasema maana kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru, wala haji kwenye nuru, matendo yake yasije yakakemewa.
Twende. Kila mtu atendaye mabaya. Endelea. Endelea.
Bali yeye aitendaye kweli huja kwenye nuru
Yule ambaye anafanya ukweli. Kwa hivyo Yesu kama angezaliwa, angezaliwa kwa giza ama mchana?
mchana.
Mpe maiki. Huyo mnakeshanga azaliwe saa 6 ni nani?
Wanasema ni Yesu.
Wanasema. Sasa unataka kufuata watu wanasema ama vile Mungu anasema?
Si venye Mungu anasema
Na Mungu anasema aje?
vitu hutendeka mchana, sio usiku.
Asante. Sasa wewe unaendaga kanisa gani?
Ya. PAG.
Back and go. Sasa swali kwako, maana hata mimi nilikuwa naenda Catholic na makanisa mengine.
Ya. Ya.
Swali, umewahi kusikia PAG wakifundisha ujumbe wa malaika watatu kama hii tunafundisha?
Ya. Azai.
Umewahi kusikia wakisema Sunday sio siku ya ibada?
Hapana.
Umewahi kusikia wakisema kanisa Katoliki imebadilisha ukweli wa Biblia?
Hapana.
Wanakaa wanaona, ukiangalia wanaona, wako na macho ya kuona mambo ya Biblia.
Hawaoni.
Mpe usikie, si wewe ndio umejibu. Mathayo 15:14, soma usikie 15:13.
15:13 Mathayo akajibu akasema, kila pando asilopanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa.
Nini? Lita kwende ati kaeni na wao nani?
Waacheni, waacheni hao, waacheni hao, ni viongozi vipofu wa vipofu.
Maliza,
Na kipofu akimwongoza kipofu mwenzake, watatumbukia shimoni wote wawili.
wataenda salama. Mpe. Ungetaka kuingia kwa shimo ama kufuata njia ya salama?
Kufuata njia salama.
Uko tayari kufuata Yesu na ukweli wa Biblia kabisa?
Ya.
Yeah.
Kabisa.
Yeah.
Basi wewe ndio wa kwanza utahubiri ujumbe huu Dandora. Uko tayari kufundishwa?
Niko tayari nikipata mtu mwenye anaweza nifunza.
Si ati ukipata hii mkutano tunaweka hapa, si wewe peke yako, maana watu ni wengi hapa.
Sijakataa. Yeah.
Tungependa watu wengi zaidi waamini ujumbe huu na waupeleke kwa haraka, sawa?
Sawa.
Tumemaliza na wewe. Patia mwingine swali ya mwisho. Patia huyu mama. Unataka kuniuliza swali gani? Kuna swali unataka kuniuliza? Mpatie tu hata akiwa hapo. Wewe. Ah, sawa kama una. Kuna mtu ako na swali ya mwisho ndio tuitane mwito tuombe. Swali ya mwisho unataka kuuliza mhubiri, na nyinyi mko very lucky. Ni wapi ulisikia crusade imewekwa pastor anaitisha watu maswali? Ulisikia wapi? Ulisikia wapi? Wewe mwenye anataka kuuliza swali enda sababu ya kamera. Nani yako na swali? Umesikia nikisema kitu na unataka ku clarification. Kwa hivyo kila mtu ameelewa vile tumesema kuanzia jana mpaka leo. Mumeelewa kabisa? Una swali? Hebu mpatie huyo. Ya mwisho tuna alafu tuombe. Unajua kuna kamera hapa, kuna watu wanaangalia kwenye nchi za ng'ambo, wanataka pia waone ni nani anauliza swali. Barikiwa sana kwa kutii na kwa kukubali kukaa hapo. Kuna wale wanatufuatilia. Ujambo brother?
Asante.
Wewe Mkristo ama Muislamu ama dini gani?
Mimi ni Mkristo,
Mkristo, asante. Uko unaitwa nani?
naitwa Shemo Kungu.
Paza sauti. Okungu.
Alafu nakaa na watoto wa Waislamu yenye familia yako wako Uganda ni Waislamu, nakaa nao hapa.
Uko na swali gani? Ehe. Eh.
So swali juu wanaendanga inaitwaje hii mosque ya ya.
Eh. Masjidi hapa. Eh.
So kitu yenye inanichanganya hii jina ya Yesu na Isha.
Eh. Isa.
Isha hapo ndio nataka nijue Yesu Isha, juu sielewangi hapo.
Eh. Okay, Waislamu watakwambia Isa ndiyo Yesu, eh? Kwa wale ambao hawajasoma Qur'ani, eh? Lakini kwa wale wamesoma kama sisi tutakwambia direct Isa na Yesu ni watu wawili tofauti, ni kama mbingu na ardhi. Mpatie nikuonyeshe. Kwanza Yesu si alikufa kwa msalaba?
Kabisa.
Na Isa wa Qur'ani alikufa?
Hapana.
Hii ni 157 Qur'ani Suratul Nisa. Huyo ni wao. Wao ndio hakufa. Lakini Yesu alikufa kwa msalaba. Wao ndio hakufa, Isa hakufa. Wanasema kul, sema kwa ajili ya kusema kwao, inna katalna almasiha Isa ibn Maryam rasulullah wama kataluhu wama salabuhu walakin shubia lahum. Ndio wanasema hiyo. Hiyo ni Kiarabu, lakini ukisoma sura ya 4 aya 157 157, changamka.
Inasema,
Hiyo ni tofauti ya kwanza kwa ajili
na kwa ajili ya kusema kwao, sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Maria mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu.
sisi nani hao wala. Kwa hivyo huyo tayari ni tofauti, maana wa Biblia anasema nitaenda kuuawa na nitakufa. Kwa hivyo Yesu wa Biblia, Isa wa Qur'ani ni watu wawili tofauti. Ushahidi mwingine mwalimu wangu, Yesu wa Biblia amezaliwa wapi?
Kwenye hori la ng'ombe.
Mathayo 2:1. Hao ni watu wawili tofauti, mtu asikwambie ati ni ule ule, uongo. Alafu nikuonyeshe tofauti ya mwisho ambayo itakushangaza ya mwisho. Soma hiyo Mathayo 2:1, twende.
Inasema 2:1 Mathayo. Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi.
Kumbe Yesu alizaliwa katika mji unaitwaje?
Bethlehemu.
Chukua Qur'ani. Isa alizaliwa wapi? Rudia 19:22 Qur'ani. Yesu wa Biblia amezaliwa katika mji wa Bethlehemu ndani ya hori ya ng'ombe. Huyu alizaliwa wapi? Soma hiyo 19:22.
Basi akachukua mimba yake
Mariamu wa Qur'ani akachukua mimba ya Isa.
na akaondoka nayo mpaka mahali pambali.
Endelea.
Kisha uchungu ukampeleka katika shina la mtende,
Mitende huko Warabuni ndiye anazaliwa huko. Twende.
akawa anazaa huko
Sawa. Kumbe amezaliwa Warabu.
Uarabuni.
Sasa angalia shida kubwa ndiyo hii. Hebu soma 19:31. Yesu amezaliwa amezaliwa Warabu. Huyo wao, sawa?
Uarabuni. Naam.
Maajabu ya Musa ndiyo hii. Amezaliwa na anaanza kuongea. 31, sikia.
30.
Sikia.
Yule mtoto akasema,
Yaani amezaliwa na anaanza kusema.
hakika mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu,
Mtoto gani huwa anazaliwa na anaanza kuongea?
amenipa kitabu na amenifanya nabii.
Huyu ni jini.
Hata Yesu alizaliwa na hakuwahi ongea kwa Biblia. Alingojea mpaka akawa mtu mzima ndiye huyu wa Qur'ani anazaliwa pa hata hajamaliza kujipangusa pangusa na ndiyo huyu anaongea. Mpatie mic. Hayo ni baadhi ya tofauti. Huyo ni wao, wa Biblia ni mwingine tofauti, ni wawili tofauti.
Alafu niko na swali lingine. Sisi kama
Paza sauti ndio isikike.
Wakristo, sisi tunafuata Yesu.
Hey. Mnafuata Yesu eh? Swali iko wapi?
Alafu Waislamu wako upande wa Muhammad.
Hey. Hey. Muhammad.
So nataka unieleze about Muhammad and juu wale
Hey. Asante. Sasa nitakujibu kwa kifupi eh? Mpatie. Sisi tunafuata Yesu kwa sababu Yesu ndiye dereva. Hebu muulize, mpatie kwanza nimuulize. Mpatie kwanza. Wewe fungua hiyo 14:1. Nikuulize rafiki, kwenu ni Western ama wapi?
mi ni mtu wa Kisumu County.
Hata mimi natoka huko. Gari za kwenda kwetu, mimi naenda mpaka Siaya. Nikienda hapa Machakos Country Bus leo, nitapata magari mawili naenda Siaya Town. Sawa? Ya kwanza inaitwa Eldoret Express, huwa zinafika. Ingine inaitwa Mbukinya. Mbukinya, sawa? Hata kulikuwa na ingine inaitwa Akamba Services. Lakini hiyo iliisha. Eldoret Express inaanza Transline. Wacha nichukue Transline na nichukue Mbukinya. Nimechukua gari ngapi hizo? Mbili. Sasa nimeenda Machakos Country Bus eh? Muhammad na Yesu hao. Haya, nimefika kwa Transline. Ninauliza dereva, mnaenda Siaya? Alafu ananiangalia na meno, eh? Huko ni wapi? Hmm? Alafu nitoke hapo, sawa? Niende kwa Eldoret Express, niulize dereva, mnaenda Siaya? Anasema tulitoka asubuhi, tumelala, tunapakia turudi tena. Nitaingia gari gani? Kati ya Bukinya na Eldoret nitaingia gani? Eldoret, si ndio?
Eldoret.
Maana dereva ako na uhakika mahali anaye, si ndio? Haya, wacha tuchukue madereva wawili, mmoja ni Yesu, mmoja ni Muhammad. Tuanze na Yesu, mpatie 14:1. Unajua mahali unatupeleka.
Inasema msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Twende. Ni maliza.
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali.
Na ehe. Soma.
Basi mimi nikienda kuandaa na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo.
Niki ni ili. Dereva wa kwanza anasema nitakuja na mtakuwa pamoja nami, tutasafiri vizuri. Haya, dereva wa pili 46:9 Qur'ani. Dereva namba 2 huyu. Wa kwanza anasema ninajua njia tunaenda. Dereva huyo. Dereva wa pili 46:9. Chap chap.
Inasema sema, mimi si kiroja mpya katika mitume, wala sijui nitakavyofanywa mimi,
Sema Muhammad. Twende. Hajui kama atachemshwa ama atakarangwa.
wala mtakavyofanywa ninyi.
Hajui vile wanamfuata watakavyofanywa.
Sifuati ila yaliyofunuliwa kwangu.
Unaona, dereva wa pili anasema hajui vile atafaa.
Atafanyiwa
Follow me at your own.
risk.
Huyo ni dereva wa pili. Mpatie. Unataka kufuata dereva yupi?
Hapo nimechanganyikiwa. No.
Mbona unachanganyikiwa?
Ya kwanza, ya kwanza, ya kwanza.
Unataka kufuata Yesu? Nikupatie ingine ya mwisho.
Sawa sawa sawa.
Ya mwisho eh? Mpatie, nikupatie ya mwisho uone. Dereva wa kwanza anasema hivi, mwalimu wangu.
Nam
Soma hiyo 5:28. Mata Yohana ni dereva wa kwanza Yesu, sikia vile anatuambia.
5:28.
Musi
Msistaajabie maneno haya, kwa maana saa yaja ambayo watu wote walio makaburini wataisikia sauti yake,
kwa nini? Ambayo watasikia sauti ya dereva wa kwanza Yesu, walio
nao watatoka, wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu
na wale. Kwa hivyo Yesu anasema akija watu wamngojee, watafufuliwa.
watafufuliwa.
Dereva wa pili unasemaje? 10:102 Qur'ani. Angalia dereva wa pili. Huyo ni wa pili. Wa kwanza anasema ni yeye atafufua. Haya, dereva wa pili huyo, maana ameuliza swali. 10:102 chap chap.
Inasema 10:102.
Sikiliza dereva wa pili huyo, twende.
Inasema basi wanangoja jingine ila kuwajia mfano wa siku ya adhabu zilizowafika.
Nini? Nini? Dereva anasema wanangojea.
Twende.
Inasema, ewe sema sema, basi ngojeni, mimi pia ni pamoja nanyi katika wanaongojea.
Ehe. Sema Muhammad. Ngojeni tu. Hata mimi ngoja. Dereva wa pili pia nangoje.
Anangojea,
Dereva wa kwanza ndiyo tunangoje.
tunangojea, anangojea.
Wa pili pia nangoje. Mpe. Kati ya yule tunangojea na yule pia nangojea na sisi, utafuata dereva yupi?
Wa kwanza.
Mwenye tunangojea ndiyo dereva wa kweli. Maana hata huyu anangojea kama sisi.
Eh.
Ati ye, nikuulize rafiki, ulikuwa umesilimishwa?
Ah.
Tuongee ukweli. Ama ulikuwa unakaribia karibia?
Unaona,
Ulikuwa umekaribia karibia eh?
hebu ngoja kwanza.
Haya, subirini tunaongea na yeye. Wacheni mimi niongee na yeye. Wacha na kusikiza rafiki.
Sikiza, sikiza. Mimi niko
Tuia Kisumu donge.
na familia yenye niko na watoto Waislamu na kanao na sisi ni Wakristo.
Wasaidie.
Sasa mimi vile niko nao kwa dini yao, vile mama yao anasemaga, nimewachaga waende
Lakini nimekupatia maandiko wasaidie wasionge.
juu waende tu kwa hiyo church yao, msikiti yao.
Hiyo si church, inaitwa msikiti. Unawacha waende?
Sina wachaga juu siwezi unajua
Oh. Lakini anza kuwafundisha polepole, maana kazi ya Mkristo aliye na kweli sio kunyamaza.
So siwezi nika nini wakataza waende.
Wewe fundisha ukweli.
So waende kivao huko, alafu sisi pia Kikristo.
Hapana, kwani njia ni mbili?
So unajua sasa huyo ni semeji yangu, lakini niko na watoto.
Shemeji.
Unasikiza, I think you are not getting me first of all, you know.
Kwa hivyo shemeji apotee.
Sikiza hivi, mama yao ya watoto wao na bibi yangu ni ma sisters.
Mama ya watoto hao ni nani? Na bibi yako? Hutaki kuwakosea ama?
So sasa hao ni wa UG.
Wa Uganda.
Na sasa nakaa nao na ni Waislamu.
Nao nimekuelewa. Nimekuelewa eh?
So wamekuja wako kwangu na sisi ni Wakristo.
Wewe unaamini Mkristo ako na ukweli?
So sasa tuna wachanga wanaenda kwa msikiti huko na sisi tuna pande hii. So hakuna vile unaweza divert.
Wako wewe. Mungu hajasema ufanye hivyo. Kazi ya Mkristo ni kusimamisha ukweli. Mungu atakuuliza. Na nikuulize, hiyo nyumba yako, maana wewe hauna habari.
Si,
Hauna habari, hauna habari hivi eh? Sikiliza nikwambie, wewe unaomba kwa hiyo nyumba, mnafanyaga maombi kwa hiyo nyumba.
mimi naye mi ni sometimes kivyangu.
Wewe nataka usaidie hiyo, usaidie. Uko tayari ama sisi utuite twende? Haya, wewe unaenda kanisa gani? Wacha tutoke hapo.
Sisi mi ni mtu wa Nomia Church.
Naomi ya
Hii Nomia hii ya kupelekaga watu circumcision hii ya nini?
circumcision. Oh, mnapiga drums mkipeleka watu watairiwe.
Hiyo.
Okay. Na mtu asipotairi?
Unajua hapo nisielewi juu mimi vile nilizaliwa hata watoto wangu wote
Oh, sawa. Ah, okay. Na mnavaa
ukizaliwa unamaliza 8 days unatahiriwa ya.
unajipata hapo ndio unatairiwa. Wewe unaamini Paulo
Paul the Bible.
mwenye ameandika Biblia hii, letters?
Yeah, I do.
Na hao wanasomanga Paulo vile aliandika gospel.
I don't know. Maybe
Wacha nikusomee moja alafu tufungie mkutano. Mpatie usikie.
okay.
Wakorintho wa kwanza 13 ngapi ile? 13 15 ngapi? 21 sijui. Hebu soma hata Wagalatia ni ngapi ile? Warumi ni mingi. 3:27 Warumi ama ni Wagalatia? Soma moja. Aya, kesho saa 10 debate itakuwa imeanza. Mchungaji atakuwa hapa, alikuwa hapa jana. Hebu nione ni wangapi unapenda Biblia na ukweli. Bwana asifiwe.
Amina,
Kama unapenda ukweli nyosha mkono. Bwana asifiwe.
amina.
Mimi naomba hata tuachie pale kwa sababu ya masaa, si ndio? Rafiki, patie huyo tuongee kidogo. Mungu akubariki. Si unakaa hapa?
Yeah.
Kesho utakuja eh?
Oh, kesho ndio mimi nafanya kwa kampuni but
Eh. Oh, jioni utakuwa.
kesho nitakuwa, kesho ni holiday.
Jioni kama sasa, si utarudi?
Kesho siendi.
Sawa, tutaendelea na ujumbe.
Juu kesho ni holiday.
Wangapi wanasema Bwana tuhifadhi, tulinde mpaka kesho?
Nyosha mkono, nataka niombee watu. Kama umevaa kofia toa. Tunataka kuomba sasa. Tunaomba tufunge hii mkutano kwa sababu ya masaa. Tunataka, na kama uko serious ungependa Mungu akusaidie ujue ukweli, inamisha kichwa chako, toa kofia, tunaomba. Mungu ni mwaminifu, atasaidia kila mmoja kujua ukweli. Usiogope. Huu mkutano unaenda wiki 2, unaweza enda hata wiki 3. Wiki ya mwisho taanza kuita mwito wa kuwasaidia watu kujiunganisha na Kristo kwa njia ya imani. Sasa bado tunapeana mafundisho. Kwa hivyo lazima tuombeeni na tuombe Mungu awasaidie nyinyi muwe mnajiandaa kufanya maamuzi ya kweli. Nyosha mkono tunaomba. Inamisha kichwa, tuombee kila mmoja. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Asante kwa sababu umetubariki na neno lako tangia mida ya saa 10:30 tulipoanza mkutano huu. Baba, tunasema ni asante kwa sababu neno lako ni kweli na ni taa ya miguu yetu, inatuongoza katika kweli. Umesema katika neno lako tutakaswe katika kweli, maana neno lako ndiyo kweli. Shetani anajua ya kwamba wale watakubalia na kweli za maandiko matakatifu watatakaswa katika kweli hizo, na anajua ya kwamba Biblia inafunua maasi yake na uongo wanaoleta duniani. Tusaidie Bwana jioni ya leo, tumenyosha mikono kwako, tufunike na damu ya Yesu Kristo, shetani asije akatushinda. Bariki familia zote zilizowakilishwa hapa, pigania kila mmoja wetu. Baba, tunakuomba uzidi kutusamehe makosa na dhambi zetu. Andaa mioyo ya watoto wako kwa sababu ya ujumbe ambao unaendelea kuhubiriwa hapa. Baba, tunakusudia kuita mwito. Bariki kila mmoja, weka ndani ya mioyo yao kusudi la kuamini na kukubali kweli. Tunajua historia ya dunia inafungwa. Tutakapoendeleza kitabu cha Danieli na Ufunuo, andaa mioyo ya watoto wako kuelewa ujumbe ulioko. Kwa sasa Bwana, tumefundisha mpaka hapo, na tuna imani ya kwamba umetujalia neema ya kufundisha mapenzi yako. Tulinde na malaika watakatifu tunapofumukana. Bariki kila mmoja wetu, kuanzia wakina mama, wazee, vijana pamoja na watoto waliojinyima wakati
nafasi na muda wa kusikiliza ujumbe wako.
Tunakuomba mapenzi yako yazidi kutimizwa sasa na hata milele, kupitia jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mkombozi, tumeomba na kuamini. Amina. Bwana abariki sana.